Kwa hiyo ndio hivyo.
MC Kasi, tukirejea kwa meneja habari na mawasiliano wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Ahmed Ally, katika ukurasa wake wa Instagram aliandika maneno mengi sana akimshukuru Mohamed Hussein ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambao anawapenda sana. Amesema wanashukuru kwa mchango wake ndani ya klabu ya Simba, lakini kuna kauli moja ambayo nataka wewe uinukuu na unisaidie na hata mtazamaji ambaye anatazama anatufuatilia sasa hivi unisaidie kuiweka sawa. Alisema hivi kwamba upinzani wameenda wengi lakini hakuna maajabu. Mohamed Hussein tunakupenda, tutaendelea kukupenda daima na milele, utaishi kwenye mioyo yetu. Kauli ya kusema kwamba wameenda wengi upinzani lakini haina maajabu, wewe ukiwa kama shabiki wa Simba, kuna tofauti gani kati ya wachezaji kutoka Simba wakaenda Yanga, lakini meneja habari yeye anasema kwamba hakuna maajabu yote yanayotokea mchezaji akatoka Simba akaenda Yanga kwao kuna maajabu. Yeye mwenyewe amesema hakuna maajabu. Kauli hii wewe kwako unaionaje au unasemaje kutokana na kauli ambayo imesema Ahmed Ally?
Hizo kauli za hivyo ni kwa sisi Waswahili tunasema ajikaza kisabuni. Wachezaji wanatoka Simba kwenda Yanga, wachezaji hata kama hawasaidii Yanga uwanjani, basi wanasaidia kwenye mbinu. Na ukiangalia misimu minne yote sisi Simba tunaburuzwa na Yanga kwa sababu ya kitu kimoja, kwa sababu wachezaji wale wanawasaidia. Leo hii unapomchukua Zimbwe kwenda kule, hata usipompanga, lakini kuna baadhi ya mbinu atakupa. Kwa hiyo maana yake Yanga wanawafunga Simba kwa sababu ya mbinu wanavonunua wachezaji wao hivi. Leo hii Simba labda ukamchukua yule Aucho, hata usipomchezesha, lakini imani Aucho akija Simba anacheza. Lakini Aucho atakupa mengi ya kule Yanga, sababu kashakuwa wa kwako. Kwa hiyo maana yake unapomnunua mchezaji wa mwenzako, maana yake zile ni mbinu anakuja kukupa. Kwa hiyo hapo sema vile kwamba wengi wamekuja kwamba haina maajabu, sio kweli. Sababu ya Yanga kwa buruza Simba kwa sababu wanapata siri nyingi za nje ya kambi. Yaani siri nyingi wanazipata kupitia wale wachezaji wao wanaosajili. Watamchukua Chama, watamchukua nani, walimchukua Mkude, Chama, Israel Mwenda, muone leo watamchukua Shabalala. Maana yake wale wanakuja hata kama hata wachezesha uwanjani, ipo itafikia kipindi watasaidia nje ya uwanja.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba target ya Yanga ni kutaka wachezaji wa Simba ili kupata mbinu za ushindi zaidi.
Ndio, na ndio ukweli halisi. Kwa hiyo wale wanasajili kwa ajili ya mbinu, ndio ujue huo ndio ubaya wa engineer. Kwa hiyo engineer maana yake yeye focus tu uwanjani, sababu uwanjani ni quality ya mchezaji mmoja mmoja, lakini nje ya uwanja ni viongozi, juhudi zao jinsi ya kupima hivyo vitu. Umeona? Kwa hiyo wanaangalia sisi Simba tuzidi sehemu gani, hiyo wanafanyaga mambo gani, mambo wanafanya kule wao hawezi kujua sababu kambini wao wapo. Kwa hiyo atamchukua mchezaji ambaye yupo wakati ule, watamsajili. Akija kutambia bwana, kipindi hiki ukiona Simba wanaenda Zanzibar, wanafanya 1 2 3, ukiona Simba wanaenda Bagamoyo, wanafanya 1 2 3. Jinsi ya kuwazuia fanyeni 1 2 3. Kwa hiyo inakuwaga ni hivyo. Umeona? Kwa hiyo maana yake kumchukua mchezaji wa mpinzani wako ni kujua mbinu za upande wa kule. Umeona? Kwa hiyo maana yake Yanga wamsajili wachezaji wa Simba kwa sababu ya kujua mbinu za Simba. Kwa hiyo maana yake kama tutaenda kuwasajili hivi wachezaji wa Simba, maana wataendelea kutufunga kila siku.
MC Kasi, tukirejea kwenye klabu ya Yanga, unaiona wapi Yanga kwa sajili ambazo iko nazo kuelekea michuano ya klabu bingwa barani Afrika, tukishuhudia Simba ikitinga hatua hiyo na kutolewa na timu ya RS Berkane? Unaiona wapi Yanga katika michuano ya Afrika?
Target ya Yanga ni kuwa na mafanikio ya kimataifa kama Simba. Sababu Simba si ya kimataifa, yani tumetoboa, tulipata bahati ya kutoboa. Na masa hii Simba wakwambia Simba ni timu kubwa Afrika kwa sababu ya tumekuwa na uhakika kwa sababu finali mashindano ya kimataifa. Hii japokuwa sasa hivi tumecheza mpaka finali, nafikiri ni nyota ambayo hata Yanga inawauma sana juu yao. Kwa hiyo maana yake Yanga wataka wao ni kupata mafanikio zaidi ya meza ya kimataifa. Kwa hiyo utaangalia hata wasajili wanaofanya hivi, naona walenga sawa dirisha la nje. Kwa hiyo kama itafikia kipindi kwamba Yanga na wao watavuka hata kuna nusu finali au finali. Sasa hivi nafikiri Yanga na Simba wote wako poti 2. Poti 2 itawasaidia kwa katika upangaji wa makundi kwamba watakutana timu kubwa moja. Kwa hiyo maana yake wana uhakika wote kucheza robo finali na wana uhakika kama watafanya vizuri msimu ujao Simba au Yanga tutaona kwenye nusu finali kwa klabu bingwa Afrika kabisa kabisa, sababu poti 2 yanakutana mkubwa mmoja, wawili hao wanakuwa ni surprise game.
Kabisa. Katika tukirejea ndani ya ligi kuu, itakuwa ni mara yako ya sita sasa kufungwa na Yanga, au wewe hilo ulioni?
Yaani kufungwa na Yanga ni kufungwa na mpinzani. Umeona?
Lakini sasa ni mara ya sita.
Ina hata kufunga mara 100, lakini target ni nini? Yaani kama target tunataka kufungwa na Yanga basi kwa tumefeli, lakini kama target mafanikio, hata kufungwa na Yanga mara 100 Lakini kama unapata makombe ni mafanikio.
Sasa moja kati ya mafanikio lazima umfunge Yanga uchukue ubingwa.
Hizo ni kauli ambazo alichochea kina Mangungu, watu wanasema Mangungu hawataki. Sababu gani? Unasema pale, unakuja pale unasema kuwa mimi nani mfunge Yanga. Usipomfunga Yanga maana yake nini? Maana yake mkataba wako umeuvunja. Kama kocha akija kusema mimi nakuja kukupa makombe, asipochukua kombe maana yake avunja mkataba. Umeona? Kwa hiyo maana yake Mangungu akisema mimi naingia madarakani kwa sababu labda nataka nimfunge Yanga. Kama Yanga hujamfunga maana yake achia ngazi. Lakini mafanikio sio kumfunga Yanga. Mafanikio ni kuona mataji yanakuja ndani Msimbazi. Mafanikio kwa tutafanya tutapita ngazi kubwa. Umeona, tumeona ile nini Club World Cup imecheza. Maana yake na miaka 4 ijayo tupambane timu moja ya Afrika ya Tanzania iende. Kama Simba tumeshindwa basi Yanga pambane waende. Umeona, kama Yanga watashindwa kupambana Simba atapambana tutaenda, inawezekana. Inawezekana kabisa. Kwa ni muda ambao kupambana, kuangalia mafanikio yanaendaje, tusisuguane wenyewe kwa wenyewe huku chini. Tunatakiwa tuwe kitu kimoja. Umeona? Hasa kitu kimoja, tusiumizane sana na wala tusichukiane. Simba na Yanga sio maadui. Simba na Yanga ni watani wa jadi, sio maadui. Baada ya mtu kufungwa na mnunulia soda, ndo Simba na Yanga zilivyo. Kisa hizi zimefika kwenye uadui. Leo hii Yanga akikufunga basi mtani upiti, utafanya utatukana, kila yani sio hatuendi hivyo. Sasa nimeona mashabiki wengi wa Simba tunakuja mitandao, yani kila siku mtu anaongea la kwake, kitu ambacho sio kitu kizuri. Yani ni kuwasihi na kuwaomba tu, yani mashabiki wa Simba sasa hizi wakae chini watulie. Tunaonekana wengi hatuna akili kwa sababu ya maneno yao mtaani. Umeona kila siku wao yani mashabiki wa Simba wanaongea mitandaoni. Umeona? Kwa hiyo Simba ni muda ambao kutulia, tuangalie tunafanya kitu gani, tuangalie uongozi wetu unasajili kitu gani na tuwasupport wachezaji wanaokuja.
Bwana Msikasi, mimi nikushukuru sana.
Asante sana.
Sijui itakuwa imetoka vizuri.